Kakamega. Tusonge, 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 tusonge. Wapi nuru ya William Ruto? Wapi nuru ya Weta? Safi kabisa.
Haya,
Gari ende pale hivi, ni pale
Kakamega hamjambo? Kakamega hamjambo? TV hamjambo? Mumias hamjambo? Kakamega mulembe, muli mwoyo, muli balamu, musangalile. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisalimie hivi jameni, watu wa Buchibi nione, msalimie. Hey! Allah! Allah! Mimi naona nyinyi mko chonjo mbaya sana. Basi wangwana wa Mumias, watu wa Buchibi na watu wa Kakamega, kwanza tunawashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Munaona Hasla yuko area na Madibidi yuko area na Papa wa Roma huyu Manueta yuko area na huyu askofu wetu ndugu yetu Bwana Malulu Injendi ako area na huyu muungwana anaitwa Rashid Echesa ako area na Malala yuko area na Yashali wako area na Mama Hadija yuko area. Ninyi mnatukaribisha jameni, tunasema asante sana, mumetukaribisha nyumbani. Jambo la pili, mimi nataka niwashukuru sana watu wa hapa Mumias na watu wa Kakamega. Tulikuja hapa tukaomba kura zenu mkatupatia, si namna hiyo? Lakini mulitupimia, mulitupimia sana, lakini maombi ilikuwa nyingi. Mimi nasema asante sana. Nasi tulikubaliana tukitengeneza serikali itakuwa ni serikali ya Wakenya wote. Si tulikubaliana ni ya serikali ya watu wote, na ndio hivyo, ndio sababu tukasema wakati tunajenga barabara za Kenya lazima tujenge barabara za hapa Kakamega. Tunaelewana? Ndio sababu tulikuja tukaanzisha hii barabara ya kutoka pale Sabatia ikakuja Musanda ikateremuka hapa inaenda mpaka Sigormere mpaka Unguja. Si namna hiyo? Hiyo barabara tumeweka lami, ni kweli ama si kweli? Tukatengeneza ingine ya kwenda Musanda, kwenda Malaa, kwenda Ibokolo, kwenda mpaka huko chini. Hiyo barabara vile vile inaendelea, si ni kweli? Hapa Kakamega tumetengeneza kilomita 350 mpya ya lami, kwa sababu tulisema hatutaki sehemu yoyote ya Kenya ibaki nyuma. Tunaelewana? Hapa hapa Kakamega tulikubaliana wakati tunapanga mambo ya elimu ya watoto wetu, watu wa Kakamega wasibaki nyuma na watoto wao. Ndio sababu tumeweka mambo ya free primary, tukaweka mambo ya day secondary, na hata hapa tukajenga technical training college. Tuko na technical training college ya Mumias West iko tayari, ya Mumias East iko tayari, ya Navakholo iko tayari, ya kule Likuyani iko tayari. Hapa Kakamega tumejenga technical training colleges 5 mpya, kwa sababu tunataka vijana wa Kakamega wapate mahali ya kujifunza ufundi na teknolojia, ndio tuweze kuwapanga na mambo ya ajira tukienda mbele. Watu wa Kakamega tunaelewana? Mumias tunaelewana? Hapa hapa Kakamega, wakati tunaunganisha stima za Kenya, tulisema lazima tuunganishe stima za hapa. Watu walikuwa na stima Kakamega walikuwa ni watu 30,000. Leo tumefikisha watu 135,000 ambao tumewaunganishia stima hapa Kakamega County. Na mimi ninajua stima haijafika kwa nyumba ya wananchi wote. Mimi nataka niwatangazie watu wa Kakamega ya kwamba hiyo mpango ya stima kupeleka kwa manyumba ya wananchi haitasimama mpaka stima ifike kwa nyumba ya kila mwananchi. Tunaelewana watu wa Buchifi? Tunaelewana? Hapa hapa Kakamega mlikuwa mnaenda Kisumu, mambo ya ICU, mambo ya radiology, mambo ya renal unit. Saa hii tumeweka hizo vifaa zote, tumeweka karibu milioni 500 kule Kakamega kwa hospitali yenu, sasa mko na ICU. Tumeweka equipment ingine kule Malava, sasa iko na vifaa ya mambo ya renal na mambo ya radiology. Mimi nataka niwaambie watu wa Kakamega ya kwamba sisi tunataka Kenya ambayo kila Mkenya anajivunia. Na ndio sababu hiyo tumekubaliana ya kwamba tutaungana na tutakuwa pamoja. Watu wa Kakamega, mnakubali tuungane jameni? Mnakubali tuungane? Lakini mnajua hiyo serikali ya Uhuru na Ruto siku yake inaisha. Inaisha. Sasa nyinyi watu wa Kakamega, mko na habari ya kwamba tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine? Mko na habari? Mlipata habari kamili ama mlipata muktasari peke yake? Mko na habari kamili? Mko na habari kamili? Tarehe 9 mwezi wa 8, mnajua ya kwamba tuko na uchaguzi? Nauliza nyinyi watu wa Buchifi, nyinyi mmeshajipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati Buchifi mnasemaje? Na Mumias mnasemaje? Na Kakamega je? Mumekataa kupangwa? Imagine kuna wajamaa wengine wameketi kwa mahoteli na maofisi kule Nairobi, ati wanataka kutupanga na ule mzee wa kitendawili tena. Mimi nauliza nyinyi, nauliza nyinyi watu wa Kakamega, wale wameketi kwa mahoteli ya maofisi kule Nairobi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wa mahoteli na maofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Sasa wale wako Nairobi huko mwaka huu, unajua wamezoea kutupanga. Watu wawili watatu wanaketi chini kwa ofisi, wanakunywa chai sijui na mandazi, ati alafu wanatupanga sisi. Mwaka huu watajua hawajui. Ati mwaka huu watajua? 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 Watajua hawajui. Mimi nataka niwaulize, hawa majamaa wanatuambia ya kwamba ati ile priority kubwa sana Kenya ati ni kubadilisha katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, ati tuanzishe rege tena. Mimi nauliza nyinyi, hata kama sisi ni wazimu, ile ya muhimu ni kuongeza mamlaka ya rais? Ile ya muhimu ni kuongeza vyeo ya viongozi? Si jameni, wangoje tubadilishe uchumi kwanza? Ama Kakamega mnasemaje? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Unajua ni watu wako na kiburi, wanajifanya hawasikii. Mnasema katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Nafikiri wamesikia. Sijui kama tunaelewana. Na ndio tunasema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tumeungana kama Wakenya tutengeneze serikali ambayo itabadilisha uchumi, tupate kazi na tuweke pesa kwa mfuko. Tunaelewana? Na mimi nataka niwaulize watu wa Kakamega kama tumekubaliana tutatembea safari hiyo. Tubadilishe uchumi kwanza, si ndio? Na ndio mnaona tumesimama hapa na Manueta na Omwami Musalia Mudavadi. Na tumesema hivi, tumesema priority number 1 katika serikali ambayo tunaunda haitakuwa ni kubadilisha katiba ati kuongeza vyeo na mamlaka ya viongozi. Hapana. Priority number 1, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu. First priority. Mnanielewa? Hata wewe mtu wa Buchifi, ya muhimu ni kupanga vyeo ya viongozi ama kupanga ajira ya hawa vijana? Ya viongozi ama ya hawa vijana? Ndio tunasema tuko na vijana milioni 4 Kenya, wakiwemo vijana wa hapa Buchifi ambao hawana ajira, Na nafasi tuliyo nayo, nimesema mwaka huu priority number 1, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana watoto wetu wa Kenya. Jamani, mnakubali tuanzie hapo kwa vijana? Mnasema tuanzie hapa kwa vijana? Ajenda yetu ya pili tumesema tunaweka pesa ya serikali kwa mpango wa kazi, kwa sababu tunasema kazi ni nini? Kazi ni nini? Tunasema kazi ni kazi. Hata kama biashara yako wewe mtu wa Bujivi, hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali tukusaidie wewe biashara yako hiyo ndogo ya bodaboda, ya mama mboga, ya kuuza kiosk, ya biashara ndogo hapo sokoni, iwe biashara kubwa, ikuwekee pesa kwa mfuko yako. Ama mnasemaje? Ndio tumesema tatizo kubwa ya wafanyabiashara wa hapa chini ni kwamba hawana pesa ya serikali ya kuweza kuinua na kupanua biashara yao. Na ndio tumesema mwaka huu, nyinyi watu wa wafanyabiashara wa chini, mimi nimekuja hapa Kakamega mara nyingi. Nimekuja hapa nikafanya harambee ya bodaboda. Nikaenda Mumias East nikafanya harambee ya bodaboda. Nimeenda harambee ya kina mama mahali ingine hapo. Mpaka yule mzee wa kitendawili anaanza kupiga makelele. Oh, huyu William Ruto anatoa wapi pesa? Oh, huyu William Ruto anatoa wapi pesa ya harambee? Ati sijui ametoa pesa ya harambee kwa kina mama sijui milioni 1. Sijui ametoa pesa ya harambee kwa bodaboda sijui milioni 2. Mimi nataka nimwambie mzee wa kitendawili, wewe uelewi shida ya mwananchi wa kawaida, my friend. Hujawahi kulala njaa siku moja. Hujawahi kutembea mguu tupu. Haujawahi kupiga lami mpaka kiatu ikakatika ukitafuta kazi. Wewe uelewi. Hii biashara ya chini ndio inalisha maisha ya watu wengi. Ni kweli ama si kweli? Wacha kulalamika sijui milioni 2 Deputy President amepatia sijui kina mama, sijui milioni 2 bodaboda. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya hawa watu wa chini. Ama namna gani? Watu wawache kiburi bwana. Kwani Kenya hii ni ya wadosi peke yao? Mimi ninarudia, wacha nirudie ndio wasikie vizuri. Nimesema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, hii biashara ya mama mboga na bodaboda na hawa watu wa chini, tutachukua pesa ya serikali bilioni 50 tuwawekee kwa biashara yao, kwa sababu kazi ni kazi. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu kazi ni kazi. Mimi nataka niwaulize, kama tunaweza kuchukua bilioni 100 tukapatia Kenya Airways kampuni moja, iko makosa tukichukua bilioni 50 kupatia biashara ya hao watu wote? Watu wakwende kabisa. Hakuna. Na mwaka huu ndio watajua hawajui. Kenya hii si yao peke yao. Kenya hii ni ya Wakenya wote. Ama mnasemaje watu wa Kakamega? Tunaelewana? Tunasema hivi, mambo yetu ya tatu tunasema kilimo lazima iweke pesa kwa mfuko ya mkulima. Hii kilimo ya sukari imewasumbua miaka nyingi. Hii ndio mwaka ya kuitatua kikamilifu. Mambo ya kilimo, kama ni ya sukari, kama ni ya chai, kama ni ya kahawa, kama ni ya maziwa, ni lazima tupange tuwe na soko ya kila mazao ya kila mkulima, ili kilimo iweke pesa kwa mfuko ya mwananchi. Kama serikali tutawapatia mbegu, tutapunguza gharama ya mbolea. Saa hii mbolea ni shilingi 6,500. Mwaka huu tunapunguza gharama ya mbolea mpaka shilingi 2,500. Ndio kila mkulima aweze kuzalisha chakula, kila mkulima aongeze mapato, na kilimo tuondoe hawa mabroka, tuondoe makateli wako huko katikati, ili kila mkulima aweze kupata bei ya sawasawa kwa mazao yake, na kilimo iweke pesa kwa mfuko ya mwananchi. Ama ni aje Kakamega? Tunaelewana? Tunaelewana? Jambo la nne nataka niwatangazie hapa. Watu wengi wanaogopa kwenda hospitalini kwa sababu hawajui watalipa na pesa gani.
Wengine wakienda hospitalini inagharimu, wanauza mali yao, wanauza mashamba yao, wanauza ile chochote wako nayo kulipa gharama ya hospitali. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka nitangaze nikiwa Kakamega, kama serikali ya Kenya tumesema kabla ya Disemba mwaka huu, serikali hii ya Kenya Kwanza tutahakikisha kwamba kila Mkenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF kabla ya Disemba mwaka huu. Every citizen. Nyinyi mnanielewa? Ile 500 wewe mama mboga unalipa ili uwe na bima ya NHIF, tutapunguza ikuje chini. Wewe mtu ya bodaboda unalipishwa shilingi 500, tutapunguza ikuje chini. Mimi William Ruto ambaye leo mimi nalipa shilingi 1,700, tutaongeza yangu ikuwe 30,000, ndio tuweze kulipia wale wengine ambao hawana uwezo wa kujilipia. Nyinyi mnanielewa? Na tutahakikisha kwamba kila Mkenya ambaye hana uwezo wa kulipa, wewe utalipiwa na serikali ya Kenya. Every citizen, so that kila mmoja wetu aweze kwenda hospitali akatibiwa na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Nyinyi mnanielewa watu wa Kakamega? Kakamega waulile. Tunaelewana? Tunaelewana? Ndio mimi nimekuja hapa jameni kuwauliza, nyinyi mko tayari tuunde hii serikali pamoja? Muli tayari? Mko tayari? Sasa mimi niko na maswali mawili. Mimi niko na maswali mbili. Mtanisaidia kujibu? Actually ni maswali mbili na nusu. Mtanisaidia kujibu? Swali ya kwanza. Mimi nauliza nyinyi, mnasema tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara yenu, na tupange kilimo, na kila mtu awe na bima ya afya. Hebu nione wanasema tubadilishe uchumi kwanza. Mimi niko na swali ya pili. Mimi niko na swali namba 2. Mimi nauliza nyinyi, hii maneno ya uchumi tumekuwa tukipanga kutoka juu. Ati kampuni kubwa inapatiwa pesa, alafu hiyo kampuni kubwa wakuwe matajiri, alafu ikuwe na trickle down, ati pengine wewe mtu wa chini ungoje ile iko juu huko kwa kampuni kubwa, pengine ikakufikia siku moja. Tumengojea miaka 50, wale wa huku chini hawajafikiwa na ile iko huko juu. Mnataka tuendelee kungojea ile ya juu, hatujui itafika lini, ama tubadilishe tuanze na huko chini? Tuendelee kungojea ya juu ama tubadilishe? Tubadilishe, tuanze chini, hapa chini, tuanze na mama mboga na mtu ya boda na mkulima hapa chini, ndio tupandishe kila mtu, yaani kuanzia chini kwenda juu, bottom kwenda up, yaani bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom hapa? Hapa nione watu wa Asala. Tumekubaliana? Mimi niko na swali nusu ya mwisho, ile ya mwisho ya nusu, si nilisema 2.5. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Busia, hapana, watu ya Kakamega, nimetoka Busia, watu wa Mumias, mimi nataka niwaulize, si mnajua hii mashindano ni kati yetu na ule mtu ya kitendawili? Si mnajua hivyo? Si mnajua hivyo? Sasa mimi nauliza nyinyi, hii mashindano ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Ni mashindano ya kazi, na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Sasa mimi nataka niwaulize swali. Si mimi nimekuwa deputy president? Si mtu ya kitendawili amekuwa prime minister? Na si hapa ni Kakamega? Tuache ya Kenya, ya Kenya ni kubwa, wacha tuongee ya Kakamega. Mimi hapa nikiwa deputy president, tumejenga barabara kilomita 350 ya lami, ikiwemo hii yenu inapitia hapa. Ni kweli ama si kweli? Tumeweka stima kutoka watu 30,000 mpaka watu 135,000. Ni kweli ama si kweli? Tumejenga TTI hapa Mumias West, tumejenga Mumias East, tumejenga technical training colleges 5, mimi nikiwa deputy president. Ni kweli ama si kweli? Hapa hapa Mumias, hapa hapa Kakamega, hospitali yenu ya Kakamega hapo tumeweka milioni 500, tumeweka hospitali ICU pamoja na radiology na ile ingine ya renal. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, Huyu jamaa akiwa prime minister, kazi yake hapa Kakamega iko wapi? Iko wapi kazi yake Kakamega iko wapi? Wapi barabara bwana Kitendawili alijenga hapa Kakamega? Wapi stima mtu ya Kitendawili aliweka hapa Kakamega? Wapi mambo ya hospitali aliweka hapa Kakamega? Sasa si muliniambia nyinyi ndio kusema? Si mulisema nyinyi ndio mtaamua? Sasa kura yenu ni ya mtu ya kitendawili hana kazi ama ni ya hustler ambaye kazi yake inaonekana? Kura yenu ni ya nani? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya hustler, nione kura ya hustler, nione kura ya hustler. Sasa mimi nataka niwaulize. Kwa sababu unajua sisi wote ni binadamu, sio? Sasa hata nyinyi mkipima, hata wewe mtu wa Bujivi ukipima ule mzee Raila Odinga saa hii, hata wewe ukiona kwa macho yako, ule mzee kweli anawezana na hii balaa ya Kenya hii? Anawezana nayo? Sasa hajafanya siku ile alikuwa kijana. Saa hii miaka ndio hiyo inakaribia 80. Saa hii ndio atajua vile ya kupanga hii kazi kweli? Atajua vile ya kupanga? Ndio mimi nataka niwaulize. Hata nilimsikia jana mzee wa kitendawili akisema ati anataka deputy president ati ajiuzulu. Sijui ni jiuzulu kwa sababu gani. Sasa mimi nataka nimuulize jamaa, rafiki yangu, mzee wa kitendawili, my friend, wewe toka hapa wewe. Mimi nataka niulize wale mzee wa kitendawili. Niwaulize sasa wale watu wote ambao wanasema ati William Ruto hajatimiza wajibu wake kama naibu wa rais wa Kenya. Mimi nataka niwaulize maswali mawili. Nataka waniambie, mimi nimefuata katiba na sheria ya Kenya. Hakuna wajibu ambao nahitajika kutekeleza kikatiba ambayo sijatekeleza. Hakuna ushauri nimeulizwa na rais ambayo sijapatiana. Hakuna assignment nimepatiwa na rais ambayo sijatimiza. Na kama kunayo, mimi nataka hawa wawaeleze wa Kenya ni wajibu gani, ni kazi gani nilipatiwa kama naibu wa rais ambayo mimi sijatimiza, ndio muweze kusema ati nijiuzulu. Mimi nataka niwaambie, wacheni utapeli bwana. Wacheni kutuhadaa, wacheni kutubebea ufala. Mimi nataka niwaambie, I have discharged my responsibility in accordance with the Constitution and the law of Kenya as Deputy President of the Republic of Kenya. There is no assignment, there is no requirement out of my office that has been asked by anybody, that has been asked by my boss, the President, that I have not discharged. And I dare them, if there is one responsibility that I have been assigned, that I have not discharged, let them tell the people of Kenya. Let them not engage in rumors and in nonsense. Mimi nataka niwaambie, watafute mtu mwingine ya kubebea ufala. Mimi nimetekeleza wajibu wangu kama naibu wa rais, na yale yote nilihitajika kufanya na rais, mimi nimeyatekeleza. Na mimi kama naibu wa rais, I have no outstanding assignment. I have no outstanding requirement. I have no outstanding advice that is due to the President of Kenya. Every advice that has been sought in my office, I have given that advice. So those who are telling me that I have not discharged my responsibility, they should be honest to the people of Kenya and tell them which responsibility was required of me that I did not discharge. Tunaelewana? Na wale ambao walipeleka majukumu yangu wakapelekea watu wengine, alafu saa hizi wanasema ati mimi sijatekeleza. My friends, kuna msemo unaosema mbwa mwitu akitaka kula watoto wake anasema wananukia kama mbuzi, because they want to eat their own children. So I want to tell them, please let us respect ourselves. Bwana Kitendawili, wewe umekuja kwa serikali yetu, ukakuja ukavuruga serikali yetu, ukavuruga Big Four, ile mambo ya housing ikakwama, Mambo ya universal health coverage ikakwama, mambo ya food security ikakwama, mambo ya manufacturing ikakwama, chama ya Jubilee ikasambaratika, ukatuletea mambo ya rege. Hata hiyo rege Mungu akasimamisha. Sasa wewe uko na uwezo gani ya kuniuliza any questions, my friend? Wewe mtu ambaye umekuja kutuletea hasara nyingi kwa hii serikali yetu. The people of Kenya have wasted 5 years because of the handshake manenos, because of the Kitendawili gentleman. Now you dare tell us that we need to resign. Who needs to go away between us and you, my friend? You need to retire. You are old enough, just go home. Wacha story mingi. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tunaelewana? The only thing that is positive, ile kitu tu muhimu ambaye hii handshake imetupatia, the only positive thing that the handshake has given to us is to give us the true colors of Raila Odinga. Because now we know that he runs a laundry to clean the people who have stolen from counties and the people who are corrupt by running a Muosho Moja laundry in Upper Hill. Now we know that he also understands his henchmen and his people have stolen from the poor in Kemsa. Now we know that his fight against corruption is just lip service. He has no capacity to fight corruption whatsoever. That is what we know, and that's what is positive about the handshake. Asanteni sana. Tumekubaliana? Wacha niite, tuko hapa na ndugu yetu Musalia Mudavadi. Muko na nafasi ya Musalia Mudavadi kupanga na sisi? Wapi nduru ya Musalia Mudavadi?
Tuko pamoja, tutakuja kuongea tena kwa sababu tunaona hali ya anga na tunaelekea Ishiru na tuende hadi kule Chwele, lakini mimi nataka tu niseme tumeungana na ushindi wa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu utakuwa wa Kenya Kwanza, tukiongozwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Tunakubaliana ama nyinyi mnatuhadaa? Kitendawili imekwisha. Mimi ndio nilikuwa nikisema nasa hawa, nasa hawa, kumbe jamaa alinaswa zamani. Kwa hivyo sisi tumesema tutaenda mbele. Jambo langu la pili kwa kifupi ni kusema tu hawa jamaa wanapenda kuleta statistics ambazo ni za kupotosha. Wanasema kwamba uchumi wa Kenya umekuwa kwa 7.5%. Je, nyinyi mnaona uchumi umebadilika ama uko kwa hali mbaya? Uko kwa pahali pazuri ama pahali pabaya? Basi ndio sisi tutawashinda ili tuweke Kenya sawasawa. Asanteni sana. Weta sasa.
Haya, wapi ndugu yetu, wapi nduru ya Mwanweta? Papa wetu wa Roma.
Ndugu zetu wa Mumias West, mjambo? Mulembe, mulembe handi. Tumekuja hapa kuwaomba ndugu zetu, mimi na huyu ndugu yangu na huyu Hasla, tumekuja pamoja tukikubaliana ya kwamba lazima tubadilishe serikali ya Kenya, na hapa si waalikwa. Tumejaribu kule nyuma, mambo haikufua dafu. Leo hii tumesema nyinyi kama jamii muko hapo ndani, mna mgao yenu na mtapata yale manufaa watu wanapata kwa serikali. Jambo la muhimu ni kuwaomba ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 mupigie huyu ndugu yetu jirani yetu William Samoei Ruto ili tuunde serikali pamoja, tubadilishe nchi yetu. Na hapa Kakamega nawaomba mpigie huyu kijana yangu Malala kura ya ugavana, naombea huyu ndugu yangu Bullfighter useneta, na wale ndugu zetu wa Kenya Kwanza wote, huyu ndugu yetu Echesa wawe katika ndani ya serikali. Jambo langu la mwisho, wewe Minister wa Finance Bwana Ukur Yatani, you must stop churning out fake statistics about the economy of Kenya.
Every Kenyan, even those who don't know any economics, wanajua ya kwamba uchumi wa Kenya uko mahali mahututi. Wanajua uchumi wa Kenya iko hali mbaya. Ndiyo bei ya unga imepanda, bei ya mbolea imepanda, bei ya mafuta imepanda, bei ya kila kitu imepanda. Usiwahadae Wakenya kwa kudanganya ya kwamba uchumi imegrow by 7.5%. If that is true, wacha tuone benefits ya hiyo growth mkibadilisha bei ya vifaa ambayo mwananchi wa kawaida hawezi. Na wewe ndugu yetu William, simama imara, usitishwe ati utoke kwa ofisi. Hii ofisi hukuchaguliwa na Uhuru, ulichaguliwa na watu wa Kenya. Asante, Mungu awabariki.
Haya, niko na gavana wetu, Gavana Cleophas Malala.
Haya, Mumias oye! Kwa sababu ya mvua inakuja, mimi ni wenyu wa hapa, si ndio? Tutarudi tuongee tena, lakini Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Musalia na Weta, mimi nataka kuchukua fursa hii kuwashukuru. Wewe mlituweka pamoja, mimi na Mheshimiwa Khalwale tukakubaliana ya kwamba Khalwale apeperushe bendera ya useneta na mimi nipeperushe bendera ya ugavana. Vijana oye! Mumekubaliana na hiyo lineup? Mwisho, Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi mumesikia juzi kwamba ati IEBC wamepeana ati watu 47 kukuwa independent candidates. Tunataka kusema kwamba hiyo ni njama ya serikali kupostpone elections za president. Tunataka sisi tuhakikishe kwamba wale watu 47 wamepewa hizo independent certificates waachishwe. We want serious presidential candidates wakuwe kwenye ballot paper. Tuko hapa na viongozi wetu wengine.
Wacha ndugu yetu Rashid Echesa.
Aya, asante sana. Basi naibu wa rais, kwa sababu ya saa, nataka nichukue fursa hii ndugu yangu na ndugu yangu Musalia na ndugu yangu Weta, nilikuja kwako nikakuomba, nataka ukuje uongee na watu wangu wa Buchifi. Ndugu yangu naibu wa rais, haukusita, uliniambia utakuja. Na ndugu yangu, nataka nichukue fursa hii kwa niaba ya hawa ndugu zangu hapa nyumbani kukuambia asante sana kwa kuja nyumbani jameni. Na ndugu zangu, mimi nataka niwaulize, kama mimi naweza leta naibu wa rais hapa Buchifi, hapa Ingoo, je, mkimfanya rais atakuja hakuji? Sasa situmalize hii maneno haraka haraka, tutamaliza haraka haraka. Hebu nione kura ya William Ruto hapa mwisho, kwa sababu mvua inakuja. Naibu wa rais, hawa mahasla wameniambia nikuambie, kura zako zote hata moja haitatoka nje. Ni kweli si kweli? Kwa vile hatuna saa, naibu wa rais, to be on the fair side, mimi nimesimama kiti ya ubunge hapa kwa tiketi ya UDA, na vile vile pia kuna dada yangu hapa Jackie Okanya amesimama kwa ANC. To be on the fair side, wacha kuja tu asalamie jameni.
Haya, Jackie.
Bwana Deputy President, yangu ni kukuambia asante jinsi ulikuja hapa Mumias in 2007 wakati ulikuwa agriculture minister, ulisema kwamba umeenda pale kwa kampuni ya Mumias na ukapata wanachukua sukari. Ukasema utakuja hapa urekebishe maneno ya sukari. Yangu ni kuomba kwamba daktari, wakati umekuja sasa, ninaomba kwamba ukaweze kurudi urekebishe maneno ya Mumias hapa. Hawa watu wako na njaa, hawa watu wanahitaji kusaidiwa.
Ninaomba Bwana Deputy President, mimi kama mama nipatie nafasi niakilishe kina mama kwa serikali ya Kenya Kwanza. Asante.
Asante sana mama. Niko na ndugu yetu Moses Kuria. Moses Kuria kutoka Kiambu.
Haya, watu wa Kakamega hamjambo? Watu wa Kakamega mulembe, mulembe boss. Nimefurahi kuja hapa na mimi niko na maneno mawili. Si mnanijua mimi nimetoka wapi? Si mnajua mimi ndio mbunge wa rais? Si mnajua hata rais akihitaji basari ya watoto anakujaga kwangu, mimi ndio nampea basari, na mimi niko Kenya Kwanza, na sio mimi peke yake, Kiambu yote, Mount Kenya yote, kura milioni 8 tulikataa kupangwa na tuko hapa Kenya Kwanza. Nyinyi mtakuwa kwa hiyo serikali? Mtaka kuona Mwami Musalia kwa hiyo serikali? Mtaka kuona Weta kwa hiyo serikali? Nyinyi mtakuwa hapo. Kitu ya pili, si mnajua mtu anaitwa Tuju? Mnaitwa Raphael Tuju, mnamjua? Si ni hapa Siaya? Si mnajua Raychelle Omamo? Si ni hapa Siaya? Si mnajua mtu anaitwa yule wa education Magoha? Si ni hapa Siaya? Si hao ni mawaziri watatu? Kakamega mko na wangapi? Mko na wangapi? Yaani mnaenda kuvuta huyu Wechesa muandike watu watatu. Nyinyi hamzai, hamzai. Ni wakati wa kujipenda. Ni wakati nyinyi kwanza mjipende kabla ya kupenda watu wengine. Ni wangapi wanasema Kenya Kwanza? Asante sana.
Haya, wapi ndugu yetu Mheshimiwa Boni Khalwale? Boni Khalwale, seneta wetu wa Kakamega, kwa mapenzi ya Mungu.
Thank you. Watu wa Mumias, vana veru va Mumias, Mirembe basi, mimi ndio Khalwale, ninakuja mbele yenu kwa mambo mawili peke yake. Kitu ya kwanza ni kumuomba kura. Baluhya, ninamuomba kura. Kura ninayomuomba, nataka mkumbuke kwamba Waswahili husema hayawi hayawi huwa. Ikiwa nyinyi Waluhya kura itapigwa pwani, wapigie Ruto, mseme hayawi, alafu sehemu zingine zifanye hivyo, tutapata Ruto ako na serikali na tumetoka zero. Kwa hivyo ninamuomba kura ya president, mpigie William Samoei Ruto. Kura ya seneta wa Kakamega, ninamuomba mjue kwamba pesa ni bangi, pesa ni bangi, pesa mingi ni bangi mingi. Mkipatia gavana pesa huwa inaharibu kichwa. Lazima muweke hapo mtu mbwa kali, watchman mwenye anaweza deal na yeye, na mimi nitadeal na gavana akitaka kucheza na pesa yetu. Mwisho, Your Excellency, nakushukuru umesema maneno ya ajira ya vijana. Kama unaweka 50 billion ya ajira ya hawa vijana, the shortest route ni kwamba hiyo pesa uchukue 20 billion ufungue Mumias Sugar Company, ajira iko hapo ya kutosha. Asanteni.
Haya, niko na ndugu yetu Benjamin Washiali.
Asante sana, Your Excellency. Abandu be Buchifi, Mirembe. Your Excellency, mimi nilikuwa mjumbe hapa miaka 5, na kwa niaba ya hao watu ya Buchifi South Wanga nataka nikushukuru kwa kuja hapa. Kama hapa ingekuwa town, ungefikiria kwamba hao wamekuja shopping na wakakuja tu kwa mkutano yako. Kama hapa kungekuwa na barabara ya lami, ungefikiria kwamba walikuwa wanapita na wakasimama hapa. Hapa is a no man's land, lakini unaona wamekuja kwa wingi. Si mmekuja kwa wingi? Musangalile president wa 2022. Nataka swali moja kuwauliza tu swali moja.
Haya,
Kama roho imekuweka kwa bibi mzee vile iliweka Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na ndugu yako wamekataa, dada yako wamekataa, kwa kweli hiyo harusi inaweza fanyika kweli? Huyu Moses Kuria yeye ndiye mjumbe ya Uhuru Kenyatta, na yeye amekataa Uhuru Kenyatta, amekuja kwa Mheshimiwa William Ruto. Wamatangi senator, yeye ndiye senator wa Uhuru Kenyatta, Lakini amekataa Uhuru Kenyatta, amekuja kwa Mheshimiwa William Ruto. Jameni, si timu ya Kenya Kwanza itapita? Harambee! Mumekubali kwamba tutaungana pamoja na Wakenya wengine tutengeneze serikali ya Kenya Kwanza. Asante sana na Mungu awabariki sana.
Mama Hadija Nganyi aweze kuwasalimia.
Abana befu mulembe. Nese Mama Hadija Nganyi esaba isala sha Women Rep Kakamega County. Munataka Hadija Nganyi awe Women Rep Kakamega County? Atetee vijana, atetee wamama, atetee bodaboda, afanye kazi na William Ruto. Hebu nione kura Mama Hadija Nganyi, kura Mama Hadija Nganyi. Asanteni sana, mbarikiwe.
Haya, tuko na Koni Lusweti ambaye pia anatafuta kiti ya Women Rep.
Watu wa Mumias West, hamjamboni? Mlembe, mliabalamu. Nilikuwa nishaomba kura yangu hapa Mumias West, lakini ningependa sana kushukuru Dr. William Samoei Ruto, na ningependa kusema hivi, this model of bottom up, it's going to liberate the people of Kakamega. When you're seeing them here, all they want ni pesa mfukoni. Watu wetu wametamani wawe na pesa, wasonge juu. Sasa nitakushukuru sana, hii yote ni kura yako. Wapi kura ya Dr. William Samoei Ruto? Asanteni na mbarikiwe.
Haya, tuko na ndugu yetu Malulu Injendi.